Wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mkoa wa Geita kupitia chama cha ACT Wazalendo wameendelea kujitokeza na kuchukua fomu, huku kila mmoja akielezea vipaumbele vyake pindi atakapopatiwa nafasi hiyo. Miongoni mwa wagombea hao wameonyesha nia ya nafasi hiyo ni Lucas Tibengane ambaye ameelezea mikakati yake ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha wanachama pindi watakapomchagua kwenye uchaguzi ambao unatarajia kufanyika tarehe 18 mwezi Januari mwaka huu. Amesema ni vyema kwa wanachama wakachagua viongozi sahihi ambao wana maono ya kukivusha chama hicho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Karibu, Tanzania na majina.
Kwa majina naitwa Lucas Muhoza Tibengana, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti kupitia chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Niko mbele yenu waandishi wa habari nikichukua fomu na kurudisha fomu. Ninayo mazumuni mengi kwenye swala zima la chama chetu. ACT Wazalendo ni taasisi inayohitaji kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi kama mgombea, kwanza ninatosha kuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Nina uwezo wa kusimamia chama, nina uwezo wa kusimamia sera na ninaweza kusimamia hoja za msingi katika mahusiano ya kijamii na serikali. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha najenga chama cha ACT Wazalendo kwa mambo kama yafuatayo. Moja, nitakapokuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, nitahakikisha narudisha hali ya siasa katika mkoa mzima wa Geita. Nitashirikiana na wenye viti wa majimbo na makatibu kutoka kwenye mkoa kwenda kwenye chama, jimbo hadi kata, tawi. Hivyo mimi kama mwenyekiti niwaombe tu wanachama wote kwa umoja wao wanichague kwa sababu uwezo ninao mkubwa. Pia ninatamani kuwa mlezi, sababu mwenyekiti wa chama kikubwa ni kuwa kiongozi, lakini kuwa mlezi wa kulea chama ili kuweza kuongeza thamani ya siasa pamoja na wanachama kwa wingi. Si kweli, ni mitazamo yake. Chama cha ACT Wazalendo ni taasisi. Hili dirisha la kugombea liko kikatiba. Mimi ninayo haki ya kuchaguliwa, ninayo haki ya kugombea, lakini pia ninayo haki ya kuongoza wanachama. Hiyo ni mitazamo ya kisiasa. Unajua mbuzi akishashindwa kula nyasi lazima asingizie kamba ni fupi. Sasa mimi nimejiandaa kukijenga chama. Mimi sio kiongozi wa maneno, mimi ni kiongozi wa matendo.
Asante sana. Sema ni yeye peke yake.
Naye afisa uchaguzi wa mkoa wa Geita amesema hadi
Yeye.
Wewe.
sasa ni watu wawili tumechukua fomu na kurudisha kwenye ngazi ya wenyekiti, huku nafasi ya ukatibu wa mkoa wagombea wakiwa ni watatu.
Kwa majina naitwa Ruben John Bujiku, ndiye katibu wa jimbo la Geita mjini, lakini pia nimepata bahati ya kuteuliwa kuwa afisa uchaguzi wa mkoa. Hivyo ninawajibika kutoa fomu na kupokea forms kwa wagombea wote wanaoomba nafasi mbalimbali za mkoa wetu. Mpaka sasa kwenye mwenyekiti kuna wamechukua fomu watu wawili, ambaye mtu wa kwanza anaitwa Emmanuel Ikolongo Otto ambaye tayari amekwisha chukua na amekwisha kurudisha, lakini mtu wa pili anaitwa Lucas Mhoza Tibengana, pia naye kachukua fomu na tayari karudisha. Lakini pia kwenye nafasi ya ukatibu mpaka sasa tuna wagombea watatu. Wawili kati ya hao tayari wamechukua fomu na kurudisha, lakini mmoja kachukua fomu ila bado hajarudisha. Toka tumeanza kutoa fomu kuanzia tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana 2023, na tutapokea fomu hadi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hiyo tarehe 13 tutafanya uteuzi. Kuna kamati ambayo imetengenezwa ambayo itahusika kupitia fomu za wagombea na kupitisha wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Lakini pia kwa wale ambao hawatakuwa na vigezo tutawaingua kwenye kinyang'anyiro, na wale wachache ambao watakuwa wamefanikiwa kupita kwenye huo uteuzi ndio watakaoenda jukwani kuomba kura wajumbe na hatimaye kuchaguliwa.